Shahada katika fani ya mapishi, Ordinary Diploma in Culinary Arts. Serikali imeongeza jitihada za kutangaza vivutio vya utalii na hivyo kufanya idadi ya watalii kuongezeka. Pamoja na kuwa tumekuwa na changamoto ya ugonjwa wa Uviko 19, na watalii kwa mwaka 2021 waliweza kufikia 922,692, sawa na ongezeko la asilimia 48 kutoka watalii 620,867 mwaka 2020 ambapo tulikuwa na changamoto ya Uviko 19. Lakini kwa sasa watalii wameanza kuongezeka na hali imeanza kuimarika. Mwaka 2022 kuanzia Januari hadi Oktoba, sasa tumefikia watalii 1,175,697, sawa na ongezeko la asilimia 64. Na kiwango cha mapato pia kimeongezeka ikilinganishwa na watalii waliotupa kiwango cha dola za Kimarekani 714.59 milioni na kufikia jumla ya fedha takrimu dola za Kimarekani milioni 1,310,000, tunaita 1,310,000. Sasa ukiweka mazero zero huko yatakupa dola za Kimarekani jumla 714 kwa mwaka 2020. Ndugu wageni waalikwa, wahitimu, mabibi na mabwana, kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha utalii unaimarika hapa nchini, ikiwemo uzinduzi wa filamu maalum ya Royal Tour ambayo imesaidia kwa kiwango kikubwa kuitangaza nchi yetu Tanzania na duniani na kutangaza vivutio vyetu vilivyopo hapa nchini. Na hii imeleta hamasa kubwa kwa wageni na wazalendo wenyeji kuendelea kutembelea vivutio vyetu vilivyopo, ambapo tumeshuhudia watalii wengi wamekuwa wakija hapa nchini, na hii inaonyesha dhahiri kuwa Tanzania The Royal Tour imeleta majibu chanya. Tumpongeze sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada hizi kubwa. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, ukweli ni kwamba maendeleo ya utalii kitaifa yanaweza kufikiwa tu endapo wadau wote watashiriki katika jitihada za kuelimisha, kuendeleza, kukuza na kuitangaza nchi yetu kwa pamoja. Kama mnavyofahamu, uzuri wa vivutio au ubora wa jengo la hoteli yoyote ile hauwezi kujitosheleza peke yake kama kuna huduma mbovu. Hivyo kwa wahitimu wa leo, naamini mafunzo haya mliyoyapata katika chuo chetu cha taifa cha utalii yatakuwa yamewajengea uwezo mkubwa wa kwenda kutoa huduma bora inayolingana na thamani ya malipo. Mkajitume kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba taaluma mlioipata au ujuzi mlioupata katika chuo chetu basi uonekane kwa matendo mtakayoenda kuyafanya. Nimetolea mfano wa uzuri. Unaweza ukaliona jengo zuri, ukaona lina furniture nzuri, limejengwa vizuri, lakini ukiingia pale unakutana na huduma isiyoridhisha. Sitarajii kwa wahitimu wa leo ambao wanaenda kupokea vyeti wataenda kutoa huduma mbovu. Kwa maana nyingine tunasema ukarimu pekee unamfanya mgeni hata kama analala pabaya atafarijika na ataondoka akisema Tanzania, nyumba hii, hoteli hii ina ukarimu Unaojitosheleza. Kwa hiyo kumbe ukarimu ni kiungo kikubwa ambacho kinamfanya mgeni yoyote aweze kuongeza siku zake za kuishi mahala hapo ambapo amepakusudia. Lakini huduma mbovu inaweza ikamfanya mgeni aage kesho wakati hakutarajia kuondoka. Kwa hiyo hili naomba mlitilie maanani wahitimu wa leo. Kwa misingi hiyo sasa, sisi sote tukiwa wadau wa utalii hatuna budi kuhakikisha kuwa tunatoa huduma bora za utalii zinazotolewa zinabeba weledi unaostahili. Weledi huu utaonekana vizuri zaidi katika huduma zetu endapo tutaajiri wataalamu wenye ujuzi stahiki kama wanaohitimu leo. Ifike mahali nchi yetu tujivunie kutoa wataalamu wanaotosheleza soko la ndani na kupata fursa ya kutoa huduma katika soko la nje kama ilivyo kwa majirani zetu. Ningependa nitoe ufafanuzi katika eneo hili. Tunatamani sana watoa huduma wawe na wataalamu wenye weledi wa kutosha. Huduma yoyote, iwe ya chakula, iwe ya malazi, iwe ya usafiri, iwe ya namna yoyote ile, inatakiwa itolewe kwa weledi mkubwa. Chuo chetu kinatoa nafasi kubwa ya wahitimu kupata nafasi ya kutosha ya kutambua mteja wangu au mgeni gani nimpe huduma ipi,